Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Waalikwa, mabibi na mabwana, ndugu zangu waandishi wa habari, habari za asubuhi. Kwa heshima kubwa niwakaribishe kwenye hafla hii fupi ambayo Young Africans kwa kushirikiana na NIC inafanyika hapa Serena Hotel. Nichukue fursa hii pia kuwakaribisha wanachama, mashabiki na wapenzi wa Young Africans ambao wanafuatilia mubashara hafla hii kupitia Azam TV, lakini pia wako ambao wanafuatilia mubashara kupitia vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinaruka live kutokea hapa. Kwa kwanza, ningeomba nianze kutambua viongozi wa Young Africans ambao wapo kwenye hafla hii, nikianza na rais wa klabu ya Young Africans Engineer Hersi Said. Pembeni yake wako wajumbe wa kamati ya utendaji. Napataga shida Muniri kumtambua kama mzee au kendo hivyo, mzee wangu Muniri. Lakini pia tunaye mjumbe wa kamati ya utendaji kutoka Young Africans mzee wangu Rogers Gumbo. Tunaye pia mtendaji mkuu wa klabu yetu Young Africans Andre Mtine. Upande huu tunao wakurugenzi wa idara tofauti tofauti za klabu ya Young Africans, tukianza na idara muhimu, idara ya fedha, ndugu yangu Sabri. Tunaye pia mkurugenzi wa matawi na wanachama Haji Mfikirwa. Tunaye pia mkurugenzi wetu wa mashindano mzee wangu Sadi Kawembwa. Lakini pia tunaye mkurugenzi wa sheria Simon Patrick. Na Simon Patrick ukimtambulisha lazima umtambulishe kwa status yake. Ni mwanasheria pekee kutoka Tanzania anayefanya kazi pia FIFA. Hongera sana Simon. Tunao watendaji wengine wa Young Africans, kwa wingi wao niseme itifaki imezingatiwa, na kwa nafasi hii ningeomba nimkaribishe Karim kutoka NIC ambaye naye aje atueleze ujumbe ambao umekuja. Tunashukuru sana Rais wa klabu ya Young Africans, mkurugenzi mtendaji wa NIC Dr. Dorie kwa kutuendeshea zoezi letu la picha. Tuwashukuru pia wageni waalikwa wote ambao mmehudhuria hapa, wakurugenzi kutoka klabu ya Young Africans, wakurugenzi kutoka NIC na wakuu mbalimbali wa idara tofauti tofauti wa taasisi hizi mbili. Tuwashukuru pia ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa kipekee pia tuwashukuru wanachama na mashabiki wa Young Africans waliokuwa wanafuatilia mubashara mkutano huu kutoka hapa Serena. Kufikia hapa tumefikia mwisho wa hafla yetu na tuwatakie siku njema. Asanteni.
Ya asubuhi, the President of Young Africans, Executive Committee members, senior management, the Managing Director of the National Insurance Corporation, directors and senior managers, all protocols observed, ladies and gentlemen. It is a pleasure for me to stand before you this morning for yet another innovation that enables or enhances the team's performance. And in so doing, we have partnered with the National Insurance Corporation to introduce to you, to our team, the Player of the Month. We believe, we've done it in the past, and we believe this is a great inspiration to the players of Young Africans and a great motivation to them. Having said that, I would like to kindly call upon the President of Young Africans, who will further enlighten us.
Klabu Young Africans Engineer Hersi Said. Kwa kipekee kabisa ningeomba muongezee makofi rais wa klabu yetu. Alipotufikisha leo amenifundisha kwamba usimkatie mwanadamu tamaa. Simon, hatimaye IST yangu inapenda kupata bima NIC. Kuna zunguka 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 na bima, mtu tu anafungua frame Tandale pale, sasa hivi nakwenda NIC, taasisi namba moja ya bima yenye matawi nchi nzima. Lakini kizuri zaidi NIC, rais wa Young Africans, ipo pia kwenye application. Namna gani klabu yetu imekwenda kupartner na taasisi kubwa.
Jambo la pili ambalo ameligusia rais wetu hapa ni namna gani tunaongeza sasa ushindani kwa wachezaji wetu kwenye kuitoa hii tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Na amegusia kwamba sasa hivi kila mechi ikiisha, trending ni wachezaji wa Young Africans ndio wanaingia kwenye trending. Mashabiki wanakuwa wanabishana, leo kacheza vizuri Aziz, leo kacheza vizuri Pacome, leo kacheza vizuri Max, leo kacheza vizuri Aucho. Ni mijadala tu. Tofauti na wengine, mechi inaisha trending anaingia mwamuzi. Hii ni tofauti. Kwa hiyo tuwapongeze sana NIC kwa maamuzi mazuri ambayo mmeyafanya. Ndugu zangu waandishi wa habari, kuna mmoja amekuja kuniuliza hapa, ni 900 au 600? Ni 900. Rekodi ziweke sawa. Miaka mitatu 900. Nafikiri ni klabu ya kwanza Mheshimiwa Rais, ili tungeliweka tu sawa. Ni klabu ya kwanza kupata sponsorship ya milioni 900 kwa player of the month peke yake. Sasa nimkaribishe ndugu yangu Karim kutoka NIC ambaye naye atakuja kuzungumza machache kabla ya kumkaribisha mkurugenzi wa NIC aje kuzungumza. Karibu.
Ya awali ya yote niseme tu kwamba nina furaha kubwa kubwa kwa sababu tunaingia makubaliano na klabu kubwa. Klabu kubwa, lakini pia NIC Insurance ni taasisi kubwa. NIC Insurance ni super brand, haiwezi kujiassociate na vitu ambavyo viko chini ya. Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba tumefanya maamuzi sahihi, lakini pia tunayo furaha kwa sababu tunakwenda kumfikia kila Mtanzania, kwa sababu Young Africans ni klabu ya wananchi na bima inatoa huduma kwa wananchi bila kujali umri au kipato, kwa sababu tuna insurance mpaka za shilingi 5,000 kwa mwezi. Kwa maana yake hapo unaweza kuangalia inamfikia kila Mtanzania. So tunayo furaha sana na tunaamini uhusiano wetu huu utaenda kuleta tija kuanzia kwa club na taasisi kwa maana ya NIC Insurance, lakini kwa wachezaji. Lakini zaidi tumekuja hapa kwa sababu tunajua mchezo wa mpira wa miguu unahusisha ajali katikati ya uwanja na hata pengine nje ya uwanja. Kwa hiyo kuna bima za mali na ajali ambazo zitakwenda kumnufaisha mchezaji. Na mmemsikia president hapa akasema chaguo la Young Africans kuanzia leo tunapoingia makubaliano ni NIC Insurance. NIC Insurance ni kampuni kiongozi, ni kampuni bora ya bima hapa nchini, na ndio maana tunasema sisi ndio bima. Sasa nisimalize sana maneno ya Managing Director Dr. Elirehema Doriye, yeye atakuja kueleza kinaga ubaga NIC imetoka wapi, ipo wapi na inaelekea wapi. Lakini kuibie tu siri, tumezungumza kuna NIC Kiganjani, lakini pia kuna Young Africans app, si ndio? Kwa maana yake sisi ni Kulwa na Doto katika eneo hilo la kidijitali. Yanga ni timu ya kidijitali na NIC Insurance ni kampuni ya kidijitali. Tunashindwaje kufanya mambo mazuri? Karibu, karibu sana mkurugenzi mtendaji, mimi naomba nisimalize mengi. Karibu sana. Asante.